Vyombo vya habari vya kimataifa vimeripoti kuwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anaamini kuwa suluhisho la kidiplomasia bado linawezekana katika kuvimaliza vita nchini humo, licha ya mazungumzo kati ya nchi yake na Russia kukwama kabisa. Baada ya mapigano makali kwa zaidi ya wiki 12 sasa, vikosi vya Ukraine vimezima majaribio ya majeshi ya Russia kuuteka mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na mji wa kaskazini mwa Kharkiv. Lakini nakabiliwa na shinikizo kubwa katika jimbo la mashariki la Donbas. Russia pia inafanya mashambulizi makubwa katika eneo la Luhansk. Luhansk ni sehemu moja wapo katika jimbo kubwa la Donbas ambalo Russia imetangaza kwa sasa ndilo lengo lake kuu nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Zelensky ameomba msaada zaidi wa kijeshi pamoja na kwamba Rais wa Marekani Joe Biden tayari amesaini mswada mwingine wa kiasi cha dola bilioni 40 kuisaidia Ukraine kukabiliana na vita nchini humo. Zelensky pia amesisitiza kwamba nchi yake iliyoharibiwa na vita inapaswa kupewa kipaumbele cha kujiunga na kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, akipinga pendekezo la Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na baadhi ya viongozi wengine wa jumuiya hiyo ya Umoja wa Ulaya kwamba nchi hiyo ipewe hadhi ya maelewano ya kisiasa na jumuiya hiyo wakati ikiusubiri hatua za kujiunga na wanachama wa Umoja wa Ulaya. Zelensky amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na Waziri Mkuu wa Ureno Antonio Costa anayezuru Ukraine. Wakati huo huo, Russia imechapisha orodha ya Wamarekani 963 akiwemo rais wa nchi hiyo Joe Biden, mmiliki wa mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg na mcheza filamu maarufu wa Hollywood Morgan Freeman, kwamba wamepigwa marufuku kuingia nchini Russia. Hatua hiyo ni baada ya orodha kama hiyo kutolewa ya kuwapiga marufuku baadhi ya Warusi kuingia nchini Marekani. Wizara ya mambo ya nje ya Russia siku ya Jumamosi pia iliweka marufuku ya kusafiri kwa Wakanada 26 kujibu vikwazo hivi karibuni dhidi ya nchi hiyo vilivyotangazwa na mamlaka ya Canada. Wakati huo huo, rais wa Poland alisafiri kwenda Kiev kuyaunga mkono malengo ya nchi za magharibi na kwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kulihutubia bunge la Ukraine tangu kuanza vita hivyo. Wabunge wa Ukraine walimpigia makofi rais wa Poland Andrzej Duda, ambaye aliwashukuru kwa heshima ya kuzungumza katika mahali ambapo yeye alipaita kama moyo wa Ukraine iliyo huru na ya demokrasia. Ziara ya Duda yake ya pili katika mji mkuu wa Ukraine tangu April imekuja wakati wanajeshi wa Russia na Ukraine wakikabiliana kwenye eneo la mashariki la Donbas ambalo ndio kitovu cha viwanda cha nchi hiyo. Duda alisema licha ya uharibifu mkubwa, licha ya uhalifu wa kutisha na mateso makubwa ambayo watu wa Ukraine wanapitia kila siku, wavamizi wa Russia hawajawavunja, wameshindwa kuwaangusha, na naamini kabisa kuwa watofaulu. Duda aliliambia bunge la Ukraine. Nataka kusema kwa nguvu zangu zote, ulimwengu huru una uso wa Ukraine hii leo. Poland imewakaribisha mamilioni ya wakimbizi wa Ukraine na kutumika kama lango la nchi za magharibi kuingizia msaada wa kiutu na silaha kwenda Ukraine. Pia inatumika kama kituo cha kuingia Ukraine kwa baadhi ya wapiganaji wa kigeni, ikiwemo kutoka Belarus ambao wamejitolea kupigana dhidi ya wanajeshi wa Russia.